Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye ametoa maelekezo mengi, lakini mojawapo ametutaka sisi Wizara ya Uchukuzi tuongeze ukaribu, kukaa karibu na wale watu, kusikiza changamoto zao. Kama nilivyosema, tumepokea maelekezo ya serikali ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nitamfikishia Mheshimiwa Waziri wetu, tutajipanga vizuri namna ya kutekeleza maelekezo hayo bila kuyajadili, kwa sababu ndio utaratibu wetu serikalini. Lakini pia wenzetu wamiliki wa malori wameamua kuungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutoa pole kwa wahanga wa kilichotokea maafa ya kule Hanang. Wametoa pesa taslimu shilingi milioni 100 na zingine za ziada ambazo zilikuwa zinaongezwa kidogo kidogo, pengine itazidi hapo kwa sababu kuna wengine baadaye wameendelea kutoa. Kwa hiyo tunawashukuru wenzetu TATOA kwa kutoa fedha hizo shilingi milioni 100 kuweza kuunga mkono wahanga wale ambao wamepoteza wengine maisha, ndugu zao, wengine wamepoteza mara.
Kwenye system hii itakwenda kutusaidia na kuweka taratibu na zile rekodi vizuri ili tuweze kuendana sawa na wenzetu wa madereva, lakini pia kwa ajili ya usalama wa mizigo na usalama wa malori yetu. Tumekutana na madereva, tumezungumza kwamba hapa hatujengi uadui, lakini tunajenga kitu ambacho kitatusaidia wote, na wao pia madereva, especially viongozi wa madereva. Moja ya vitu ambavyo vinawapa tatizo ni pale ambapo wanakutana na madereva ambao sio waaminifu, kwa sababu wanachafua tasnia ya udereva. Kwa hiyo na wenyewe viongozi wamekuwa wakitulalamikia, jamani, tutafuteni solution ya pamoja ambayo wao itawasaidia kuwatetea madereva ambao ni madereva wazuri. Lakini pia kwa upande wetu tunasema kwamba mizigo, mteja atakuwa akipakia mzigo ana uhakika mzigo unafika, lakini mwenye gari ambaye amenunua gari amewekeza, na yeye anakuwa na uhakika kwamba gari litatunzwa. Kwa hiyo tumetengeneza bridge, yani mahali ambapo tutakutana pamoja, kwa sababu uzuri wa teknolojia inatusaidia kurahisisha. Sasa na hii database tutakwenda kushirikiana na wenzetu wa kama alivyotoa maelekezo Mheshimiwa Waziri Mkuu, LATRA wanatakiwa wasikilizane na sisi, Wizara ya Uchukuzi isikilizane na sisi, TRA na Jeshi la Polisi, tukae chini tuone kwamba wapi tunatatua hizi changamoto, kwa sababu nia yetu sio kumuonea mtu yote. Tunataka dereva apate stahiki zake na mmiliki ambaye ametoa uwekezaji naye apate haki yake, kwa sababu mimi naamini maslahi yanaweza kuboreshwa pale ambapo mmiliki anapata faida.
Kwa kuzindua hii database, ina maana kama driver atakuwa amefanya jambo lolote ambalo baya kwenye kampuni moja, kampuni nyingine inaweza kumjua na pia ikachukuliwa hatua stahiki. Itaenda kutatua matatizo yote ya migogoro pia, kwa sababu kwa kuwa na database mwajiri atakuwa na uwezo wa kumtambua au kumweka dereva ambaye ni mkorofi katika database, ambaye watu wote ambao ni wanachama watakuwa wanajua. Kwa hiyo tutawachuja madereva ambao sio waaminifu na pia ambao wanajaribu kuitingisha sekta. Na kwa kufanya hivi, ina maana tutakuwa na madereva ambao ni waaminifu, ambao ni watiifu, ambao pia wanafuata sheria na makubaliano ambayo waajiri wameingia nao kwa mikataba yao.